Wa atwala Allahu umrah. Kwa hakika ni furaha kubwa sana, na tumeshuhudia juhudi kubwa zinazofanyika hapa kwa Sheikh Abubakar, ambaye baada ya kuweka hadhara kama hizi na akaweka durusul ilmi, yani akaweka masomo, watoto wakawa wanasoma elimu. Je, jambo kama hili tunalijua? Hapa kuna madrasa ambayo ina takriban wanafunzi 30, wanakula hapa hapa, wanalala hapa hapa, wanakunwa hapa hapa, wanavaa hapa hapa, zote wanafanyiwa, wanasomeshwa hapa hapa, vitabu vanunuliwa hapa hapa. Yani mwanafunzi akija hapa anakuja yeye tu kayaumin waladatuhum, lakini amevaa nguo. Maana waladatuhum kwa kuvaa nguo hapo, uvae nguo kisha ndio uje hapa. Lakini mambo yote yatafanywa hapa, kama ni kula, kama ni kunywa, kama ni chochote, mwisho mpaka vitabu pia atanunuliwa hapa ili apate kusoma, sababu wengine wanashindwa na vitabu. Na vitabu ni vitabu, na tunajua vitabu namna gani vilivyokuwa vinauzwa ghali na vinakuwa uzito watu kununua. Watu wanakuwa uzito kuna vitabu vya dini, wanakuwa rahisi kuna vitabu vya dunia. Mtu kitabu mswahafu mtu hataki kununua, mpaka ni mswahafu sana, ile mswahafu wa bure iko wapi? Hata mswahafu wa bure, hata kama mswahafu wa msikitini pia hapana. Lakini vitabu vya dunia, aseme vitabu vya bure viko wapi? Ataagizia hata kama ni Japani, kitabu kitakuja kwa gharama zozote. Ndio utaona watoto wetu katika maskuli, mtu anabeba begi kubwa atafikiri anaenda Ulaya, kumbe ni vitabu tu vya skuli. Lakini madrasa vitabu. Leo wamekuja kutembelea pale tunapolala, tukaona mashallah vitabu ambao kwamba wanavyosoma zaidi ya vitabu 10, zaidi 15, tena vitabu vikubwa vikubwa, na kila kitabu kimehitimishwa. Na wale waliosoma ambao wamemaliza ni wale wanane, wanafunzi wanane wamehitimu, na kila kitabu cha Bulugh Marami, ikiwa Riyadhus Salihina, ikiwa ni Alwafi, ikiwa ni Alkafi, ikiwa ni Usulul Fiqh, ikiwa pote vitabu wameanza bismillah mpaka mwisho wake, na wamesoma kwa muda wa miaka 5. Matatizo makubwa yako huku Tanzania, watu wakisoma muda mchache tu atakawe walimu. Mtu atakaje madrasa miaka 2 awe ni mwalimu, awe ni shekhe. Miaka 2 utasoma nini hapo? Utaanza wapi umalizie wapi? Utasoma kitabu gani kwa miaka 2? Lakini watu wana haraka. Bali kuna mmoja madrasa na miaka 2, kuna mwingine amesema anaenda kufungua madrasa pale, baada ya mtu kusoma miaka 2 atasoma miezi 6 tu. Miezi 6 kweli utakuwa mwalimu. Na ndio matatizo utaona wengine huenda nje wakasoma miaka 4 tu, akasoma jamia, basi akija huko akaanza kuleta fujo lake, madamu soma jamia, soma Madina, soma Riyadh, akaja tena akija huku tena utuambia hili halifai, hawa wataingia motoni, hawa ni shirki, hawa ni kufru, akafanya sisi tupotea, yeye ndio ameongoka. Ilhasili watoto kama hao wamesoma na leo wamepata vyeti vao na wao huenda kusoma. Kwa hivyo ni juhudi kubwa za kuweza kusomesha na kulisha na kuvesha na kunywesha na mambo aliyofanya. Hii ni kazi ndio ukaona zile nyoyo zimefutika, yani zimekuwa kuna smako hapa. Kupata wazee kama hawa si machezo. Watu watoke Dar es Salaam, watu watoke kila sehemu waje, watu watoke Kigoma waje kwa mahaba, waje kwa hamu, kwa sababu ya ile juhudi, kwa sababu ya ile makarimul akhlaq ambayo anayo ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Abubakar bin Athman hafidhahullah. Hapa tulikuwa na mada mbili za asubuhi, ndio nazifunga sasa. Tulikuwa na mada za tabia, kulikuwa na mada za umoja. Tabia tumeeleza kwa vizuri sana, na tabia ndio muhimu sana. Mtume atuambia ma min shay'in athqalu fil mizani Min husni alkhuluq. Hakuna kitu kizito katika mezani siku ya Kiyama kama tabia nzuri. Yaani tabia nzuri ndio ina uzito katika mezani siku ya Kiyama. Na Mtume aliulizwa, suila an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, aliulizwa watu wengi wataingia nini, wataingia peponi kwa sababu ya nini? Mtume akasema taqwallahi wa husnul khuluq, tabia nzuri, kumwogopa Mwenyezi Mungu na tabia nzuri. Wengi wataingia peponi kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na tabia nzuri. Bali hizi tabia nzuri tunasema innal mu'mina la yudriku darajata as-saimi al-qaimi bi husni khuluqihi. Asema mu'min anaweza kupata daraja za mtu mwenye kufunga na mwenye kuinuka usiku kwa sababu ya tabia nzuri. Kuna watu wana tabia nzuri na kuna watu wengine wafanya kiamu leo, wafanya tahajjud na wafunga, lakini yule mtu siku ya kiyama aweza kwa tabia nzuri hafungi sunna, haswali kiamu leo, lakini ana tabia nzuri akawa yuko sawa sawa na anainuka usiku na anayefunga. Kwa sababu ya nini? Tabia nzuri. Mtume aliulizwa, aye aliuliza masahaba, manil muflis, nani aliofilisika? Mtume alifanya mtihani masahaba, akamwambia manil muflis, nani amefilisika? Masahaba akamwambia man la mataa lahu wala dirham, yule kwamba hana vyombo, hana hela, alikuwa na duka amefunga, magari yameharibika, shamba ameuza, amedaiwa, maana kuna wengine daiwa mpaka zile kope zao pia daiwa na bado hajalipa. Mtume akamwambia huyo ni muflisi wenu, lakini kuna aliofilisika siku ya Kiyama, ni yule ambao kwamba siku ya Kiyama atakuja na swala na saumu na zaka na sadaka na amefanya mambo ya kheri yote, lakini katika zile amali zake, ibada zake amekosa tabia nzuri. Atishatama hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha. Atakuja siku ya Kiyama mtu atakuja na swala na saumu na zaka na khairati zote, lakini ana upungufu na binadamu wenzake. Huyu amemtukana, huyu amekula mali yake, huyu amemsingizia, huyu amemkashifu, huyu ameinuka katika mtandao atangaza aibu zake, amtakashifu, amzulia, amemuua, amefanya hili, amepiga. Mtume anasema hizo ndio zitakazo kumtia motoni. Atatukuliwa yule ambao kama unamtukana na ukamkashifu na ukamua ukapiga, basi yale mema yako atapewa yeye. Wewe uliswali ukafunga za sadaka, umetukana mimi, basi mema yako utapata mimi. Na kisha kumalizika yale mema yako, atatokea mwingine tambia, ya Allah, na huyu siku fulani alifanya kadha, na huyu fulani atakuja mwingine. Mwenyezi Mungu asome mema yako yote tushagawiwa watu. Sasa kuna nini? Aba sasa makosa yako wewe uliouliwa na ukatukana kusikiwa, atabandikwa naye thumma turiha finnar, kisha atatoka motoni, kwa sababu amekosa tabia nzuri. Amekosa tabia nzuri. Kwa hiyo tabia nzuri, akmalul mu'minina imana salo khulqa, alokamilika imani ni mwenye tabia nzuri. Wa khairukum khairukum li ahli. Na sisi wanaume yataka tuwe na tabia nzuri kwa wake zetu. Sisi wanaume tuwe na tabia nzuri, tujue kukaa na wanawake kama namna alivyokuwa kukaa na wanawake Mtume. Hufai kukaa na mke wako ukakaa kiujambazi na kiukatili. Hufai kuingia nyumbani kwako ukaingia kama simba. Wakingine kiingia nyumbani amefurana, amekasirika, unajua amekasirishwa na nani, unajua amefurishwa, akiingia tena na ukali na nini, ndio nini. Au wengine wakaona kule kukosa tabia ati kumtia adabu ule mke wake, leo chezee tutaongeza mke wa pili. Jamaa, kuongeza mke wa pili ndio ilikuwa ni adabu hiyo, ambayo ilikuwa ni sunna. Nauliza, kuongeza mke wa pili ni sunna ama kumtia adabu mwanamke? Sababu tunataka kumtia adabu mwanamke, wewe ngojea chuma chako kwa motoni wewe. Nitakuletea mwenzako tu. Sheikh watu bwana, nataka mkumaze, ujue namna kumwambia. Hata kama umeoa kwa siri, umeshika, ujue mwizi ni 40, ikiwa 40 yako utashika. Usiwe kwa siri, wa dhahiri tu. Ikifika 40 yako basi ujue namna kutetea. Baba wengine alhamdulillah jua Mwingine alioa baba mke wake akaukana, ulikuwaje? Akamwambia mke wangu mimi hata sijijui kamwe. Ati hajijui yeye. Ati kitamaka mbona mmeoa tu mimi. Ati kitamaka ameona hata hajui ilikuwaje akaoa. Sana. Hata ni mwandazima jue alioa vipi. Kwa sisi yataka tuwe na tabia nzuri kwa wanawake, kwa wake zetu. Na wao wanawake pia wawe na tabia nzuri. Wewe mwanamke usiende kwa mwalimu, kwa mganga, atamroga mume wako wewe akupende. Mfanyie mazuri atakupenda shehe. Usiende tu kwa mganga tu urongo tu. Sasa kwa mganga, ati mganga mfanye mume wangu anipende, asione, asisikie, asitembee, atakuwa kiwete basi, atakuwa kipofu. Na wallahi kwetu lilitokea jambo kama hili. Kuna mmoja alikuwa na mume wake. Yule mume wake alikuwa ni mtu anafanya kazi ya operator. Sasa je, operator zamani ulikuwa unataka namba simu kwa mpigie simu posta. Fulani nipe namba fulani, akamwambia subiri. Fulani. Sasa unajua tena katika operator tena wa muda wanawake mdani. Basi yule mwanamke akasema kwa mume wangu, ngoja nende kwa mwalimu, kwa mganga, yani amfanye asione isipokuwa nione mimi tu. Akaenda kwa mganga akafanyiwa. Baada ya muda ule mwanamume badala ya kutoona wale wanawake wengine, naye pia amekuwa hamuoni. Mwanamume amekuwa kipofu. Mwanamume amekuwa kipofu shekhe, hasara yana. Basi wanawake nawatahadharisha, usijaribu kwenda kwa mganga. Au mganga hatari shekhe, aweza kufanyia ukambake yeye. Aweza kukufanyia wewe mwanamke. Wewe ukwenda kumtengeza mume wako, ukitambako umetengezwa wewe. Umekuwa hufa kwa mganga. Mganga waganga wana ujipatia bana. Matasha wale. Wenyewe sasa yetu uenda kwa. Akafanya hivi, akafanya hurumia. Unajua tena wana ujanja, wana ulaini, takufanya hivi, takufanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, sijui kufanya vile. Watu waganga matata shekhe. Kuna waganga wengine ufunga goli shekhe. Kuna watu kaza hapa Tanzania kuna watu, kuna ati falaki fulani, kuna falaki fulani huiandika kwenye ndizi, umeelewa nini? Atakwambia hata nikuingilie, nikikuingilia ile dawa itakuwa kama sindano moja kwa moja kule. Na maskini wanawake na kisa tamani kina mama na kisa tu akili wa dini wao ukubali, ukubali vipi wewe? Ama mtu ende kwa mganga na mume wake, tena yule mganga mwambie yule mume kaa nje nataka kuzungumza nao. Na mpumbavu kaa nje. Mshenzi huyo. Mganga kubali kaa nje wewe. Hivi mganga amekuwa bora kushinda wewe. Watu watataka. Lakini sasa kwa mashetani sio anajini mahaba, anajini matukivu, anaenda kwa mganga hata asema halala chini hapa, asingoje nitafute jini, atakutafuta jini mwilini. Akushika huko ushoke zile mpaka zile network charge full pale. Kisha hapo usiulize bana, kazi iendelee. Kwa tabia nyinyi wanawake mna wazito ambao kama mweza kufanya mwanamume akakupenda. Ufanye mambo mazuri, uzungumze naye kwa upole, umwandae, umpokee, umhage,
Msalie Mtume.
umbembeleze, umuulize wataka nini, mkuletee nini, umekosa nini. Hiyo ndio inatakikana. Leo mwanamume ajue namna gani. Wajua wanawake hawa hawataki kitu, wataka ulimi. Wanawake wataka nini? Mambo maneno mazuri. Basi mwambie mke wangu sijali bwana. Hivi shagiza ndege itakuja kwa Shinyanga ndege yangu. Naweza kubali basi. Mwambie bwana wewe mke wangu bwana, wewe ndio horo yangu, mimi bila wewe si ati mke kwa kwenda kufikiria wewe mimi kumbe mrogo na fikiria ngapi hapo ni. Ati nakupenda bwana. Mimi hufa na wewe kazi kwa basi. Ati sioni, sisikii. Ila ni wewe. Uone usikii. Uone. Kisha na pale kufika nyumbani ufika vipi na uone? Na usikii ulisema vipi? Ati sili, silali. Usema ukikosha kufa. Usema sili, silali.
Huli pilau sahani nzima umemaliza huli au kila vipi wewe? Silale tusipate usingizi kidogo, alfajiri zenyewe uswali wewe. Sasa kwa zingine usingizi upo. Lakini sina nake haya, mwambie mwanamke rohi, atumia mke wako kwa roho yako. Basi ingekosha kufa roho na wewe. Lakini si ni kalbi, lakini wanawake basi maneno tu. Tena wanawake ajabu, ukiambia Kiswahili wawapendi sana, penda Kizungu eh. Kwamba mke wako nakupenda sana. Ile I love you eh. Sasa kweli hapa. Leo mchenge Kizungu tu bwana. Unajua sikia raha wanawake, wewe una raha. Wewe ukija nyumbani nakupenda, nakupenda basi sio kushika naye. Ah, mke wangu bwana. Wewe ni wewe kama ulivyosema kule nyuma. Ule mwingine alipomsifu mke wake, ah, mke wangu utafikiri ni Huraini amekimbia peponi kuja duniani. Ndio yule mwanamke kuna raha, ama akakubali kwa ile Huraini. Hata sikia kitu chake. Kwa tabia nzuri. Na mtu aweza kubadilisha tabia kwa mambo matano, ndio namalizia. Kuna mambo matano mtu aweza kubadilisha tabia. Jambo la kwanza, alwilaya, kupawa cheo. Kuna watu wengine akishapata cheo tabia badilisha. Ashakuwa shekhe. Basi ashakuwa tabia mbaya sasa. Ashapata shekhe mkoa, shekhe wilaya, shekhe kata, ashakuwa shekhe mimi Atakayekuwa shekhe wa nyumba 10, shekhe wa nyumba 2, ashapata nini? Maana kuna shekhe wa nyumba 10, shekhe wa nyumba 5, kuna shekhe kata, kuna shekhe birika. Yaani akipata cheo, au mtu ashajua ameshakuwa ustadhi sasa, basi sasa anaweza kudharau. Kuna tabia mbaya kwa watu. Mimi shapana shakuwa mbunge, anaweza kuwa mtu anaweza kuwa mzuri, akishapata cheo chochote. Yaani akipata cheo anakuwa tabia. Hiyo ndio sababu ya kwanza kubadilisha tabia. Sababu ya pili, al-uzla, kukosa cheo. Ulikuwa mbunge, ulikuwa waziri, ulikuwa tajiri, kwa hivi. Yaani akikosa cheo pia mtu akosa tabia. Amefutwa kazi, anakosa tabia. Sababu nyingine, al-ghina, amepata utajiri. Kuna wengine wana tabia nzuri, lakini ashakuwa tajiri, basi utakuwa sasa ajisikia na ajiona. Na kuna wengine kinyume chake, alfaqru, ufukara. Yeye alikuwa tajiri, alikuwa na magari, alikuwa na mabasi, lakini kukosa, amekuwa sasa yeye amekuwa ni tabia mbaya. Utajiri kubadilisha tabia, ufukara kubadilisha tabia. Tena sio utajiri wa kwa juu ule. Ikiwa tajiri wengine tajiri kwa tabia zao nzuri. Asema kuna matajiri tabia nzuri, wako matajiri wako wenye zeo, mashehe, wana tabia nzuri, watangamana na watu, wapenda watu. Wengine wameuzuliwa, wako tabia ile ile. Wengine kisha wengine tano ni alhamu, kuwa na hamu. Wewe kuwa na hamu, wewe pia ubadilisha tabia. Mtu kwa na mambo mengi, mtu ana madeni, mtu ana dhiki, akiangalia nyumbani ni haya, akiangalia ya nje ni haya, pia ubadilisha tabia. Mtu anaweza kubadilisha tabia kwa sababu ya haya. Ndio hata yule mmoja ilikuwa ameagana na mtu baada ya asri afike. Alipofika ile baada ya asri, akifika nyumbani amwambia mke wake, mimi nimeagana na mtu baada ya asri na temu zimekwisha. Akasema, mume wangu atoka kazini, utakwendaje wewe mchafu? Huwezi oga. Yule bwana akaoga, akavaa nguo mzuri. Baada ya kuvaa nguo mzuri akatoka bwana. Alipofika njiani akaona sasa mvua imenyesha. Na amevaa nguo mpya. Kumenyesha, kumenyesha, sema la haula. Nafanyaje sasa? Nguo zitatota bwana. Basi yule bwana aliamua nguo zake azivue zote, zisitote. Asiweke kwa mfuko hivi. Nguo akasiweka kwa mfuko. Mke wake akamwambia oga, kuna joto. Yeye kuna baridi, akavua nguo. Alipofika kule mahali ule alimwendea, shekhe kwaje bora kaja tukutuku kisha wewe zunguka. Akamwambia bwana samewa, mtu yote akimsikiza mke wake ataoga kukiwa na joto na ataoga kukiwa na baridi. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, sasa ni nafasi ya dua ya kufunga shughuli yetu. Bado maiki inarudi kwako sahibul maqam.
Inshallah sasa tutasoma dua kwa nia zetu, na tuomba Sududura tusome dua ya Al-Habshi kwa ulimi wake kwa haja zetu. Sisi hatuna ulimi wa kumwomba Mwenyezi Mungu ila kupitia kwao.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala nabiyina Muhammad, sallallahu ala rasulina Muhammad, sallallahu ala munqidhina Muhammad. اللهم صل وسلم عليه وعلى اله وصحبه من احبابه. اللهم انقدم لك جاه النبي الكريم ونتسأل الشرف مقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا سكنتنا بعيناتك، وأن تحفظنا في جميع تطبقة جميلاتك وسنقاتك، وأن تبلغ شكو إليك ولا ترك وأتمالنا، وتقبل منا وتركنا في منياتنا ومالنا، وتجعل في درجة الحبيب من الحاضرين، وفي طريق اتباع من السالكين، ولحقيق وحقيق من المؤدين، ولهديك من الحافظين. اللهم إنا نطمع في رزقك الخاصة فلا تحرمنا، وتجميل تستر إليك فلا تخيبنا. آمنا بك ونسألك ما جاء في الدين، وتجعل بك المستشفين، أن تقامنا بما من الغفران والمسيب لسان السائل مسأل والمؤمن بما أمل، وأن تجعل من صلاة الأبي وأنصر ولا وظهر وما بركة شرفية أولادنا والدينا وعلى قتر ودينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات. وهذه ذات الدين في جميع الأقطار المنشورة مع الإسلام المنبي المأمورة أمانا وسورة، واكشف لهم مكروبة المكروبين، واقضي دين المدين، واغفر المذنبين، تقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك من الإيمان وفي شر المعتدين الظالمين، وافسد لك في جميع والأقطار انتهيت من ذيك من المدين المنافقين والكفار. وجعلنا يا رب في نصر جميع بلاء في من الذنوب والخطايا، وجعلنا يا رب في نصر جميع بلاء في من الذنوب والخطايا، وجعلنا يا رب في نصر جميع بلاء في من الذنوب والخطايا. وأدلنا في العمل كل سبيل القيمين وتوفيتنا فتوفنا مسلمين ومؤمنين واقنا بخير أجمعين، وصلي وسلم على تحبيب محبوب نسام والأرواح القلوب وعلى آل سبيل المسؤول. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا محمد عدد خلقك ورضا نفسك زينة عرشك مداد كلمات دوام في سبحانك اللهم في سلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka bihaqqi nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa bimaqami wa asrari ahli baiti rasulillah an tuwaffiqana jami'an lima nuhibbu wa narda. Ya Karim, ya Halim, ya Latif, ya Khabir, ya Sami, ya Alim, حل لنا العقدة وأزل عنا العسر ولقنا حسن الميسور وقنا سوء المقدور وارزقنا حسن الطلب واكفنا سوء المنقلب. اللهم اجب دعانا، اصلح لنا امورنا، وافتح لنا ابوابنا بخير والسلامة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله.